Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Shout out sana kwa yeye ambaye umetune in right now na unaiangalia Global TV Online, lakini pia unaicheki show kali hapa town inaitwa Stories za Town. Mimi naitwa Isri Mohamed and you're welcome kwenye Stories za Town kwa mara nyingine tena. Kabla sijaendelea, niseme much respect kwa wale wote ambao wamesha subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia wametufollow kwenye account zetu kupitia social networks mbalimbali. Leo kwenye Stories za Town na story ambayo inamhusu Zamaradi Mketema, lakini kabla sijakwambia ni story gani, kwanza tutulie kwa dakika moja, alafu tuseme kwa sauti kubwa happy birthday Zamaradi Mketema. Baby mama amezaliwa leo Oktoba 4 mwaka huu wa 2017. Niseme tena happy birthday Zamaradi Mketema, Mungu akujalie maisha marefu na yenye baraka ndani yake. Good news ni kwamba birthday Zamaradi anaisherehekea akiwa honeymoon na mume wake ambaye alimuoa last week Ijumaa nyumbani kwao. And tukirudi kwenye upande wa pili wa Zamaradi Mketema, tunajua pia kwamba amezaa watoto wawili na mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa kampuni ya Clouds Media Group ambaye anaitwa Bwana Ruge Mutahaba. Sasa mara baada ya Zamaradi kuolewa, akaibuka maneno mengi sana kwamba imekuwaje Zamaradi ameachana na Ruge na ameolewa na mwanaume mwingine. Vitu vingi sana vinaendelea kwenye social networks, kila mtu anaongea la kwake analolijua, na ndio sababu kubwa aliyofanya hii story nikaipa uzito leo kwenye Stories za Town kupitia Global TV Online. Kitu ambacho watu hawajui ni kwamba ndoa ya Zamaradi ilifungwa kwa siri last week Ijumaa nyumbani kwao Mwananyamala jijini DSM Dar es Salaam, na ilihudhuriwa na watu wachache sana. Yani unajua ile are you invited? Watu muhimu wote sana na watu wake wa karibu, na ni wachache ndio walihudhuria ndoa ya Zamaradi Mketema. Na baada ya tukio hili kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ndio hapo mastori yalipoanza sasa, ambapo chanzo kutoka kwa mtu wa karibu na Zamaradi Mketema alidai kwamba Zamaradi alikuwa anatamani sana kuolewa na Ruge, lakini unajua sisi tunapanga na Mwenyezi Mungu pia anapanga. Chanzo hicho kilisema kwamba Zama hakuwa na furaha muda mwingi, kwani alitamani ndoa kupita kiasi. Kuna wakati kabisa alitangaza vikao vya harusi yake na Ruge kuwa vingeanza, lakini ghafla viliyeyuka. Hakuna kitu alichokitamani Zama kama kuwa na nyumba yake kama mama na kuwa na mwanaume aliyefunga naye ndoa halali. Hicho ni moja ya mambo ya msingi yaliyomfanya Zama kuona kama Ruge anamchelewesha kuingia kwenye ndoa, pamoja na kwamba alishamzalia watoto wawili akiamini ndiye wake wa kufa na kuzikana. Pia suala la umri kwa Zama na mashoga zake wengi wameolewa, akiwemo Shamsa Ford na wengine wengi, kilisema chanzo hicho. Kwa hiyo ni kwamba Zama alikuwa anatamani sana kufunga ndoa na Ruge, lakini mambo mambo tu ambayo yalitokea pale katikati, so alivyoona kama vile Ruge anachelewa chelewa, akaamua kuendelea na maisha yake mengine, na ndio maana mpaka sasa hivi amefunga ndoa na mwanaume mwingine. Unaweza kuwa umekaa na marafiki zako wanne watano, mnalingana umri na vitu vingine kama hivyo, so unapoona wale watu wote wameolewa, umebaki peke yako, hata watu wanakunyoshea kidole, yule imekuwaje? Kwa nini wenzake wote? Yaani wewe mwenyewe unaanza kupata mgogoro na nafsi yako, kitu ambacho aidha kiliweza kumtokea Zamaradi kwamba watu wake wa karibu wote, kila mtu yuko kwenye ndoa yake, afu kabakia yeye tu, umri unaenda na vitu vingine kama hivyo. Ndio sababu iliyofanya kwamba Zamaradi aamue kuendelea na maisha yake mengine. Chanzo hiko pia kilisema kwamba sababu nyingine ni dini. Inadaiwa kwamba kwa muda mrefu kulikuwa na msuguano hivi kati ya familia ya Zamaradi na familia ya Ruge, kwa sababu Zamaradi familia yake imeshika sana dini ya Kiislamu na Ruge ni Mkristo. Kwa hiyo kukawa kama kuna mgongano fulani hivi wa kutokuelewana kwamba nani ahamie kwa mwenzake. Hakuna jambo lililokuwa gumu kwa Zama kama kuishawishi familia yake kuhama dini ili aolewe. Njia pekee baada ya kugonga mwamba ilikuwa ni kumkubalia huyo mwanaume mpya, kwani yeye na familia yake nao ni Waislamu safi. Kilifunguka iko chanzo ambacho ni mtu wa karibu na Zamaradi Mketema. Na chanzo hicho kikaendelea kufafanua kwamba pamoja na sababu zote hizo, dini na vitu vingine kama hivyo, pia kulikuwa kuna kijiusaliti fulani hivi kiliingia ndani ya hicho kitu. Ndio maana pia Zamaradi alivyofanya maamuzi ya kusema ngoja niolewe, ina maana kuna vitu vingi sana aliviangalia ndio akafanya maamuzi ya kuolewa. Sababu nyingine pia ilikuwa ni usaliti. Pamoja na kwamba usaliti haupewi kipaumbele kikubwa, lakini Nayo ni sababu ambayo ilitajwa. Baada ya ndoa, si umesikia kila upande unadai kulikuwa na mambo ya kufumaniana na michepuko. Hakuna kitu kinachomuuma Zama kama hicho, eti kwamba hakuwa mwaminifu kwa Ruge, maana ni mtu asiyependa kuchanganya mambo ya wanaume kabisa. Kilisema chanzo hicho kilichoomba kwamba jina lake tulihifadhi kidogo. Tulipojaribu pia kumtafuta rafiki yake Zama ambaye ni Pete na Kidole, alisema kwamba Zama ameamua. Ukiniuliza alipata wapi ujasiri wa kumwaga baba watoto wake, mimi sijui. Tulipojaribu pia kumtafuta Zamaradi Mketema kuweza kupatikana, kwa sababu unajua saizi ndio yuko honeymoon, huu ndio muda wa kudeka na kudiscuss maisha yao mengine, kwa sababu ndoa yao haijamaliza hata wiki 2 au 3. Kwa hiyo wana vitu vingi sana vya kuzungumza. Akaona it's better sijui azime simu au ni vipi, lakini sisi tulipojaribu kumtafuta hakuwa anapatikana. Tulipojaribu pia kumtafuta Ruge Mutahaba naye pia hakuwa anapatikana hivyo hivyo. Sasa sijajua ni matatizo ya simu au ni nini. Mimi naitwa Isri Mohamed, nikushukuru sana tu kwa time yako ambayo umeitumia na bando lako pia kuicheki hii kali ya Stories za Town kutoka hapa the number one online television inaitwa Global TV Online. Lakini kabla sija sign out, chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Kliki pale na kisha ukliki alama ya kengele ili uweze kujoin kwenye familia ya Global TV Online na familia ya Stories za Town. Facebook na Instagram unatufollow kwa jina la Global Publishers, Twitter kwa jina la Global Habari. Have a nice day guys.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.